E bwana, kwenye mahusiano bwana, always basi kunakuwa kuna ile goal ambayo inakuwepo kwa namna moja nyingine, au malengo ambayo of course mnakuwa mnaweka ili kuhakikisha kwamba mnaendelea kuprotect ule upendo wenu ambao mko nao beside ya wewe, na hii inakuwepo kwa mwanaume na mwanamke, lakini vyote hivyo vinakuwa vinafanyika pindi ambapo kunakuwa kuna kusikilizana, kuheshimiana, kupeana respect ambayo inakuwa ni kubwa sana. So hii imetokea kwa watu wengi sana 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 sana, lakini pia imeweza ku happen kwa macelebrity wakubwa right now, na hawa ndio ambao tumekuwa tukiwafanya kama kioo cha jamii na kuwapa pia mamlaka makubwa sana, kwa sababu chochote wanachokuwa wanakifanya na wanakichukulia kwamba kime be verified kwa namna moja nyingine. That's why kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiiga dress code za macelebrity wakubwa, lakini pia wamekuwa wakiiga baadhi ya vitu sometimes kuongea, sometimes namna ya kula, kuwalk, kuprotect brand yako na vitu kama hivyo. So hivyo vyote vinaashiria kuwa ni kwa namna gani ambavyo tumekuwa tukiwapa first priority hao ma celebrity, japokuwa tumekuwa hatu earn kitu kingine tofauti na furaha na kuweza kuenjoy kwa namna moja nyingine. So kitu ambacho kimeweza ku happen bwana, kimeweza of course kuweza kuleta attention ya tofauti kwa namna moja nyingine, na hili jambo ambalo limeweza kutokea limeweza kuwashtusha sana watu wengi sana, kwa sababu hawa ni ma celebrity ambao ni wakubwa sana, na relationship yao ni moja kati ya relationship ambayo imekuwa ikifuatiliwa sana na crowd kubwa ya watu kwa asilimia kubwa sana, especially na right now yupo katika peak ya trending kwa asilimia kubwa sana kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya kwenye industry right now na katika industry ya Bongo Flava baada ya kuweza kuachia mikwaju yake ya ngoma ambayo inazidi kutrend na kwenda kufanya vizuri sana huko duniani. So hii kitu imeweza kumfanya pia aende kustay katika peak pale na kuendelea kutrend siku hadi siku kwa hivi karibuni. So chochote anachokifanya kinakuwa kinapewa massive attention kwa mashabiki kutaka kuendelea kujua kwamba ni what will happen baina yao wao na president ambaye yupo kwa namna moja nyingine kwenye eneo la music au career kwa namna moja nyingine. So kitu ambacho kimeweza kuhappen kikiwa namhusisha Diamond Platnumz na Zuchu ambao hao ni macelebrity wakubwa sana katika mziki, lakini pia wanaiwakilisha nchi katika level ambazo ni za kimataifa, na kila chochote ambacho wanakuwa wanakifanya bwana kinakuwa kinapokelewa kwa ukubwa zaidi kwa asilimia kubwa sana, kutokana na wana mandate na ile power ambayo wako nayo, naweza kusema kwa right now. So chochote wanacho speak kinakuwa kina uzito sana kwa asilimia kubwa sana. That's why unakuwa unaona kwamba hata kwa Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajitahidi, kama yupo kwenye interview basi aongee vitu ambavyo ni fact, ambavyo of course vinakuwa vina mantiki ya kuweza kumsaidia pia mtu yoyote yule ambaye anakuwa anahitaji kuweza kufikia goals zake. Hii kitu bwana imeweza kuwa happen na kusababisha ugomvi ambao of course umeweza kusababisha kuweza kuchukiana baina ya hawa watu wawili ambao ni Zuchu na Diamond Platnumz. Kumbuka hawa wako katika relationship ya mapenzi, so imekuwa ni easier sana kwa Zuchu kuweza kumuona several times ikiwepo yuko kwa Diamond Platnumz au kwa Diamond Platnumz ukimuona yuko na Zuchu kwa namna moja nyingine. So kwa hivi karibuni kuna video ambayo imeweza kuonyesha kwamba Zuchu yupo nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini kitu ambacho kimeweza kuwa happen kule ndicho ambacho kimeweza kuzua mjadala wa watu wengi sana na kuumiza vichwa pia kwa mafansi wengi kuweza kuona kwamba kilichotendeka sio jambo dogo, ni jambo ambalo of course linaleta maana kubwa sana na kuweza kuharibu pia mindset ya Zuchu directly. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So bwana, wakati Diamond Platnumz bwana yupo nyumbani kwake, ndipo ambapo wakati pia Zuchu naye huwa anakuja nyumbani kwa Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba anakuja kumpa ile tulizo la moyo, kwa sababu ndiye mpenzi wake na vitu kama hivyo. So chochote ambacho wanakuwa wanakihitaji basi kinakuwa ni easy kuweza kukipata pindi ambapo Zuchu anakuwa around. Lakini kuna video ambayo ikiwaonyesha bwana wakiwa wameweza kwenda chumbani kwa namna moja nyingine, lakini jambo ambalo limeweza kuwa happen kule ndilo ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi sana kwamba kama hawa watu ni wapenzi kwa namna, kwa system yao ambayo wameitengeneza, so kwa nini wamejikuta wako kwenye changamoto hii ambayo.
Right now. So kwa nini wameweza kuingia katika changamoto hii ambayo amekuwa akiface right now? Kwa sababu tumekuwa tukiona kwamba Zuchu ana lament sana kwamba anahitaji kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto, lakini hili swala limekuwa ni gumu sana kwa Diamond Platnumz kuweza kumruhusu Zuchu kuweza kumshikia ujauzito wake kwa namna moja nyingine. So hii kitu imeenda kumfanya Zuchu kuweza kuona kwamba huenda kwamba Diamond Platnumz basi ana plani tu ya labda ya kuweza kumchezea, then by the time anamwacha na kuweza kuondoka. Na kumbuka kwamba age inazidi kwenda kwa spidi zaidi. Ukiangalia umri wa Diamond Platnumz ni miaka approximately kama 35, lakini kwa Zuchu anaondoka miaka kama 25, sasa hivi 26 hivi. So hiyo inakupa alert ya kwamba umri unazidi kwenda kwa spidi sana, na Zuchu anatarajia kutaka kuwa na mtoto pia angalau hata mmoja tu kutoka kwa Diamond Platnumz, ila Diamond Platnumz kitu anachokifanya cha kuweza kumkataza, hicho ndio kitu ambacho of course kimekuwa kikianza kuleta utofauti baina ya hawa watu wawili, akiamini kwamba huenda basi kuna upendo ambao umeweza kupungua au Diamond Platnumz bwana ameweza kupata mtu mwingine ambaye of course anahisi kwamba ni sahihi zaidi kuliko Zuchu. That's why Zuchu ameweza kuingia katika quarrels kubwa sana wakiwa na majibizano makali zaidi baina yake yeye na Diamond Platnumz wakiwa chumbani kwa Diamond Platnumz, na ndio video ambayo hii ikiwa inaonyesha dhahiri shahiri kwamba ni vita vikali ambavyo vipo humo ndani, kila mmoja ikiwa anazungumza la kwake kwamba kwa nini hahitaji kuweza kumpatia ujauzito ili aweze kupata mtoto na yeye, kwa sababu ameshachoka mazingira ya kuwa anaona watoto wenzie tu wanakuwa na be taken care na Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana. Ukiangalia watoto wa Tanasha Donna, mtoto wa Tanasha Donna hapa anaitwa Naseeb Junior, mtoto wa Zari the Boss Lady, ambao wako wawili wanaoita Tiffah na Nillan, wote wamekuwa wakiwa wanapewa take care ambayo ni kubwa zaidi. So hii kitu imeendelea kumuumiza sana Zuchu kwa kiasi kikubwa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So obvious bwana, hii kitu ina build up attention ambayo inakuwa ni ya kiutofauti kwa asilimia kubwa sana, lakini pia watu wanakuwa wanapata reason mbalimbali ya kujiuliza kwamba ni nini, kwa nini Diamond Platnumz anakuwa na sita kutaka kumpatia Zuchu mtoto. So huenda labda majukumu yameweza kumtinga sana, naona huyu anayekuja naye ataongeza majukumu, lakini kwa success ambayo yuko Diamond Platnumz, hilo kwake sio swala kabisa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, ni muda wako kabisa wa kuweza kusubscribe, kucomment na kulike na kushare ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.